Kutana kwenye kipindi cha Pambanua ambacho kinaratibiwa na kufadhiliwa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Naitwa David Ramadhani, karibuni sana kwenye kipindi hiki ambacho kinafadhiliwa na kuratibiwa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Leo hii tunatazama ushiriki wa wanawake katika uongozi. Wageni wetu studio tunaye Grace Kisetu ambaye ni wakili na afisa wa programu wa dawati la uchaguzi kutoka TGNP Mtandao. Karibu sana Grace.
Asante.
Pia Naemi Silaye ni wakili, pia vile vile ni afisa programu katika dawati la jinsia na watoto kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Karibu sana.
Asante.
Kama nilivyokueleza mtazamaji, tunazungumzia kuhusiana na ushiriki wa wanawake katika uchaguzi, katika uongozi, ambapo ni mradi wa kuwezesha wanawake, vijana na watu wenye ulemavu kushiriki katika uchaguzi na pia vile vile katika uongozi wa kisiasa. Tutaanza kutazama kwanza huu mradi. Naemi, huu mradi ulianza lini na unatekelezwa wapi?
Asante. Mradi huu ulianza mwaka jana 2014, na mradi huu unafanywa na mashirika mawili, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu pamoja na Mtandao wa Jinsia Tanzania TGNP Mtandao, na tunafadhiliwa na shirika la Umoja wa Mataifa kitengo kinachohusiana na masuala ya utetezi wa haki za wanawake au kwa Kiingereza inaitwa UN Women. Mradi huu tunaufanya katika mikoa 8, wilaya 24 katika nchi yetu ya hapa Tanzania, na ni mikoa ya Tanzania bara peke yake.
Uchaguzi wa hii mikoa ulizingatia nini?
Kwanza tulizingatia mikoa ambayo sisi kama mashirika tunafanya kazi huko. Hilo lilikuwa la kwanza. La pili, tuliangalia pia ile mikoa ambayo tumeona kwamba wanawake, vijana na watu wenye ulemavu ni makundi ambayo yamekuwa yakinyimwa fursa. Yaani kumekuwa na matukio mengi ambayo yanaonyesha wanawake hawapewi fursa kushiriki katika masuala mbalimbali na kuwawezesha wao kutoa sauti zao na kusikika. Kwa mfano ukiangalia mkoa wa Mara utaona ni mkoa ambao umekuwa na matukio mengi sana ya ukatili kwa wanawake. Wanawake wamekuwa wakionyesha kwamba hawafai na kubaguliwa katika jamii. Ukiangalia mfano mkoa wa Pwani, mkoa wa Morogoro, Mbeya. Kwa hiyo ni mikoa ambayo tayari mradi huu tunafanya kazi na tulichagua kwa vigezo hivyo kwamba tayari ni mikoa ambayo sisi kama mashirika tumekuwa tukifanya kazi huko kwa kutumia watu wetu ambao tunawaita ni wasaidizi wa kisheria pamoja na wanaharakati wa vituo vya taarifa na maarifa kwa shirika la TGNP. Kwa hiyo kwa kuweza kuwa na wadau kule tayari ilikuwa ni rahisi sisi sasa kwenda na kufanya kazi. Na jambo la kwanza tulilolifanya katika mradi huu ilikuwa kwanza ni kuweza kuainisha makundi ambayo yataweza kutusaidia kushawishi jamii iweze kukubali kwamba mwanamke anaweza kuwa kiongozi na bila kuangalia ile jinsi yake. Na wadau hawa tulibainisha, kulikuwa na watendaji katika nafasi mbalimbali ya uongozi katika serikali za mitaa. Tuliangalia pia watendaji katika mashirika au taasisi mbalimbali ambazo ziko katika mikoa ile. Kwa mfano kuna mashirika ambayo yanatetea masuala ya haki za wanawake katika mkoa wa Mara au katika mkoa wa Mbeya. Vile vile tuliangalia taasisi za dini kwa sababu tuliamini pia hii ni sehemu nyingine kubwa sana ambayo inaweza kusaidia kushawishi jamii. Kwa sababu ukiangalia kwanza vitu gani vinasababisha mwanamke aonekane hafai kuwa kiongozi. Kuna utafiti mdogo uliofanyika ambao ulionyesha kwamba kuna swala zima la mila na tamaduni zetu zinaonyesha tu kwamba mwanamke labda ni mtu wa kufanya kazi za nyumbani, kulea, kutunza familia. Kwa hiyo ile hata mwanamke anapoona kwamba mimi nina uwezo labda kufanya kitu fulani, anapojitokeza tu familia ya kwanza inakuwa ya kwanza kumuonyesha hufai. Mume anakuwa hatoi sapoti, watoto, ndugu wanaomzunguka, unaona sasa ukienda huko itakuwaje? Labda masuala ya kisiasa, ukiangalia wakati mwingine kampeni za kuzunguka usiku nyumba kwa nyumba kutafuta fedha. Kwa hiyo vitu vyote hivi ukiviangalia, mwanamke anaona anarudi nyuma na kuona kwamba hawezi. Kwa hiyo kwa kuainisha makundi haya, hawa wadau tuliamini wao watakuwa ni nguzo nzuri sana. Hata kama huyu mwanamke anasimama anasema mimi nataka kugombea kuwa diwani, mimi nataka kuwa mbunge, basi tayari akija kwenye jamii anakuta kuna watu wanaona kwamba kweli ana sifa.
Sasa hii jamii yenyewe inamkatisha tamaa, kwa hiyo nayo jamii mnaishirikisha vipi? Hususani pia mwanamume hapa ni mdau muhimu. Grace, hapa mwanamume katika mradi wenu mnambebaje?
Kama alivyoongea mwenzangu Naemi ni kwamba kabla ya kuanza utafiti kuanza mradi tulifanya utafiti, na moja ya mambo yaliyojidhihirisha ni kwamba pamoja na kwamba mila na desturi ni kikwazo cha kufanya kwamba hawa watu wasichaguliwe, lakini kuna swala zima la mwanamke mwenyewe kushiriki kuchagua, yani kuchaguliwa. Huwa anashiriki kwa kiasi kikubwa sana kufanya uchaguzi, lakini yeye kushika nafasi ya uongozi ni kitu ambacho kiko nyuma. Na moja ya sababu ni ile jamii ambayo mwanaume kama ulivyotaja ni moja ya vitu vinavyorudisha nyuma, ikiwemo swala la kwamba kumekuwa na minong'ono ya rushwa ya ngono kwenye uteuzi wa Nafasi mbalimbali za uongozi na kampeni nzima na masuala ya kisiasa yamekuwa hayaungwi mkono na familia. Kwa hiyo tulichokifanya ni kufanya uwezeshaji. Tuliwafanyia mafunzo makundi tofauti ya jamii ambapo wanaume walikuwa ni sehemu ya watu hao. Tuliweza kufanyia mafunzo kwenye makundi tofauti, waandishi wa habari, viongozi wa dini, viongozi wa mila ambao wana nafasi kubwa sana kwenye jamii yetu hata leo. Tulifanya mafunzo ambayo yalikuwa yanaelekeza kuwaonyesha umuhimu wa mwanamke kushika nafasi za uongozi. Vile vile tulifanya mafunzo kwa waandishi wa habari ambao tunajua ni sauti kubwa sana inasogea na inatanuka kwa ukubwa. Kwa hiyo tuliwezesha kufanya mafunzo kwenye mikoa hii ambayo tunaendesha mradi, tukawaelezea umuhimu wa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu kushika nafasi za uongozi.
Hebu kwanza hii mikoa, mtazamaji angependa kuisikia au walioko mikoani ajue kama na yeye mkoa wake upo. Unaweza unayo ukahitaji moja kwa moja. Maana ni minane tumesema.
Mradi uko kwenye mikoa ya, tuko Mbeya, Morogoro, ni wilaya tatu kwenye kila mkoa, ambapo tuna Mbeya, tuna Morogoro, tuna Mara, tuna Simiyu, tuna Pwani, tuna mkoa wa Mtwara, tuna mkoa wa Ruvuma na Shinyanga. Hiyo ndio mikoa 8 ambayo mradi unajikita huko. Kwa hiyo ni mikoa 8, wilaya 24.
Katika mafunzo ambayo mmeyatoa, watu wameyapokeaje? Kuna mapokeo chanya ambayo mmeyapata kwamba kweli ile kumpa nafasi mwanamke, kumwezesha inaonekana
Kwa kweli tulipata matokeo mazuri sana, na wakati katika mafunzo yale pia tulifanya utafiti mdogo wa kuwauliza wale wadau tuliowashirikisha, je, wakipewa fursa ya kuchagua kati ya kiongozi au mtu anayeonyesha nia ya kugombea nafasi fulani ya uongozi wa kisiasa, mwanamke au mwanamume, atamchagua nani? Utafiti ule ulionyesha kwamba asilimia kubwa ilionyesha kwamba wangependelea kuchagua viongozi wanawake. Na kulikuwa na maswali yaliokuwa yanaenda mbele zaidi kuuliza kwa nini unataka kumchagua mwanamke? Kwa nini unaona mwanamke ana sifa kuwa kiongozi? Wengi walionyesha kwamba wanawake wengi ambao tayari wamepewa fursa za uongozi wamekuwa ni vinara, yani wameonyesha matokeo ambayo yamefurahisha jamii kwa kuchukua kweli zile ajenda za wananchi na kuhakikisha kwamba zinafanyiwa kazi, na wamekuwa wakifanya vizuri. Na vile vile wanawake wengi wameonyesha ile hali ya kwa Kiingereza tunasema kujicommit, yani kuonyesha anapopewa na dhamana ya uongozi kusimamia ile nafasi yake na kuonyesha kwamba kweli atatekeleza yale anayopaswa kutekeleza. Kwa sababu ukiangalia uongozi, masuala ya kisiasa hapa nchini, utaona sasa hivi tuko ni mwaka wa uchaguzi, mwaka 2015. Viongozi wale watu wanaokuja kwetu kutuomba kura wanakujaga na ahadi nyingi sana, lakini je, miaka 5 baada ya kuwapa ile nafasi ni nini kinakuwa kimefanyika? Zile kero ambazo mwanamke anakuwa nazo. Sasa hivi tukiangalia Tanzania, wanawake ndio wanaohangaika kutafuta maji, wanawake ndio wanahangaika kwenye masuala ya uzazi na afya, matunzo ya watoto, rasilimali, kilimo. Lakini je, sheria zetu zilizopo au na uongozi mzima na vitu vinavyosimamia masuala ya kuhakikisha kwamba kunakuwa na maendeleo na uchumi unakuwa na wananchi wake wanakuwa kiuchumi, je, vinamwangalia mwanamke? Sasa ukiangalia vitu vyote hivi haviwezi kufanikiwa kama mwanamke mwenyewe hajapata nafasi ya kuwa katika uongozi na kuhakikisha kwamba anaweza kusimamia vile ya.
kufanikisha. Sasa Grace, tumetazama mwanamke, lakini mradi wenu unaona pia unatekeleza pia kwa watu wenye ulemavu. Hili kundi na lenyewe mmelifikia vipi?
Kama tunavyofahamu, watu wenye ulemavu ni moja ya makundi ambayo yametengwa kwa muda mrefu sana. Tunapongeza jitihada za serikali, wameridhia mkataba wa kimataifa wa haki za watu wenye ulemavu na hata kwenda hatua moja mbele kutunga sheria ya watu wenye ulemavu Tanzania tunayo. Na sheria hizi zote zinaonyesha wazi kwamba ni kwa namna gani ambavyo jamii inatakiwa iunge mkono, serikali itoe support ya kwamba watu wenye ulemavu washiriki wapate nafasi sawa ya kugombea uongozi. Lakini je, hali ikoje kwenye utekelezaji? Tunafahamu kwamba wenzetu wana mahitaji maalum. Kiujumla ni kwamba hawa watu hawana ulemavu, ni Kiingereza wanasema they are able differently. Wana uwezo kwa namna tofauti. Ni mazingira yetu na mitazamo yetu ndicho kikwazo kikubwa. Jamii yenyewe imewachukulia ni watu wasioweza. Utafahamu kabisa kwamba utakuta baba mtu mzima ana ulemavu, lakini na inawezekana hata ni mkurugenzi wa shirika fulani, lakini akikutana na kijana mdogo, mtoto mdogo, anaweza akampa shilingi 100, kwa sababu ndivyo ambavyo jamii imejijenga kwamba hawa hawajiwezi, ni kusaidiwa. Hali kadhalika kwenye kushika nafasi za uongozi inaonekana kwamba hawawezi. Kwa hiyo moja ya jambo kubwa ambalo linawakwamisha wenzetu hawa ni mtazamo hasi wa jamii yetu. Kwa hiyo tumekwenda hatua moja kupambana kuelimisha wananchi kwamba watu wote, makundi yote, ikiwepo watu wenye ulemavu wanaweza, na kupigia kelele kwamba hizi sheria zitambulike na zitekelezwe.
Serikali yenyewe ichukue hatua kwamba je, tunaposema washiriki kwenye uchaguzi, miundombinu inawaruhusu kushiriki uchaguzi? Je, vifaa vinavyotumika wakati wa kujiandikisha, umbali kutoka makazi hadi kituo cha kujiandikisha au cha kupigia kura unamwezesha ambaye anasota pengine mlemavu wa viungo afike pale. Kura ni jambo la siri, lakini kwa asiyeona hatuna hizi karatasi za kura ambazo zina nukta nundu ambayo
Sasa kupitia mradi changamoto hizo mmeziainisha vipi ili uweze kuwafanikishia? Maanake na mahitaji yao ni kama
kwanza kama nilivyosema, tumelenga sana kwenye uhamasishaji wa jamii husika, lakini pia tulianza na kufanya uchambuzi.
wao wenyewe pia mliwaweza kuwafikia na kuwahamasisha.
Watu wenye ulemavu ni moja ya wadau wakubwa kwenye hili. Mfano hata kwenye moja ya shughuli zinazofuatia kwenye mradi sasa hivi tumeainisha wale ambao wana nia, vijana, watu wenye ulemavu na wanawake ambao wana nia kugombea kwenye uchaguzi ujao Oktoba 2015. Kwa kwenye kuainisha hili tulichukua kama kundi, tumeainisha ni nani ambaye ana nia kugombea, ana aina gani ya ulemavu na kuwafanyia mafunzo ni vipi ambavyo wanaweza wakapenya.
Mmepata namba kubwa. Umesema mmeainisha, je, vipi idadi yao
Tuna kwa ujumla watu ambao tumeainisha wanaotarajia kwenye maeneo ya mradi ambao wanategemewa kuwania, walioonyesha nia ni takriban 2200
kwenye
Jumla
jumla kwa wote jumla. Na katika hao tuna watu wenye ulemavu
tuna takriban watu 100 na
wako 140 na kitu watu wenye ulemavu
wenye ulemavu?
wenye ulemavu, ndio.
aina tofauti.
Na ni vipi sasa hivi vyama vya siasa, kwa sababu sheria zetu lazima mgombee kupitia chama cha siasa. Je, wenye vyama wako tayari kuwapatia nafasi?
Asante, na umeuliza swali zuri sana kwa sababu pia katika mradi huu pamoja kwamba unatekelezwa na mashirika haya mawili, lakini tunao wadau wengine ambao ni mashirika mengine ambayo na wao wamekuwa wakifanya kazi zingine ambazo zitahakikisha kwamba na sisi lengo letu linafikiwa. Mojawapo ilikuwa ni tunafanya kazi na mtandao unaitwa TCD, Tanzania Center for Democracy, ambao wao kazi yao kubwa sasa ni kuangalia mfumo wa vyama vya siasa na jinsi gani vyama hivi vinahusisha au vinabeba kundi na haki za watu hawa, wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Na kwa kweli hapo ndipo palipokuwa na changamoto kubwa sana, na hata katika tafiti zetu matatizo yaliyojitokeza ni kwamba shida ya kwanza inaanzia katika vyama vya siasa, kwamba vyama havitoi fursa kwa watu hawa. Kuna vyama vingi vya siasa vina zile zinaitwa manifesto au
Ilani.
Ilani.
ilani za vyama ambazo zinaonyesha kwamba vyama havitakuwa vya kiubaguzi, vitahakikisha kwamba vimezingatia masuala ya kijinsia na kuweka makundi yote ya wanawake na hata wanaume. Lakini ukija katika utekelezaji wake utaona kwamba haitekelezeki. Hata leo mfano tu hapa tukijiuliza vyama vya siasa tunavyovijua, je, ni chama gani? Utaona labda mwenyekiti wa chama ni mwanamume na makamu mwenyekiti wake ni mwanamke, au mwenyekiti ni mwanamume basi katibu ni mwanamke. Utaona hakuna. Vyama vingi vya siasa ukiangalia ule uongozi wa juu wote wamekaa pale ni wanaume, lakini sio kweli kwamba hakuna wanawake wenye sifa ya kuweza kushika nafasi hizo za uongozi. Kwa hiyo ambacho tumekifanya kwa sasa hivi ni kukaa na vyama vya siasa na kuangalia sasa ni kwa jinsi gani vyama vinaweza kuhakikisha kwamba tunapozungumzia masuala ya uwakilishi wa makundi haya wanawake, vijana na kwenye siasa, basi uwe ni uwakilishi wa kiuhalisia na sio uwakilishi tu wa kimaandishi au wa kuwekwa kwenye ilani. Na jambo zuri lilojitokeza katika hili ni kwamba vyama vimeonyesha kukubali kwamba ni kweli kumekuwa na hiyo changamoto na kuonyesha kwamba kweli wana nia ya kuhakikisha kwamba basi wanaweza kubadilisha zile sera zao na ilani zao, na katika uhalisia kweli sasa tuone idadi hii ya wanawake wapo katika nafasi hizo za uongozi. Kwa hiyo hiyo imekuwa kweli bado ni changamoto.
Naam, tunatazama ushiriki wa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu kuelekea katika uchaguzi mkuu. Kwanza ushiriki kwenye uchaguzi mkuu na pili vile vile katika kuwania nafasi mbalimbali hata kwenye uongozi ndani ya siasa. Na ni mradi ambao unatekelezwa kama ulivyosikia, umeanza kutekelezwa mwaka jana na unaendelea, hasa tunaelekea taifa letu kwenye uchaguzi wa Oktoba mwaka huu. Mungu akijalia tutashiriki katika kuchagua rais, wa bunge na madiwani. Grace wakili, sheria zinasemaje kuhusu usawa kwenye ushiriki wa nafasi za uongozi?
Asante David. Tunapokuja kwenye sheria, Tanzania iko vizuri sana. Kama nchi mwanachama Umoja wa Mataifa tumeridhia mikataba mingi mno ambayo yote hiyo mikataba inalenga kumpa haki mwanamke. Tuna tamko la kimataifa la haki za binadamu la mwaka 48 ambalo hilo linatamka wazi kwamba binadamu wote ni sawa. Pia tuna mkataba wa haki za siasa na kiuchumi la mwaka 76. Hili nalo linasema kabisa kwamba usawa katika kushiriki masuala ya siasa kwa makundi, kwa wananchi wote, wanaume na wanawake, na bila kuangalia aina tofauti za jinsia. Lakini kwenye kanda nako tuna mikataba mingi na mizuri. Tuna mkataba wa maendeleo na jinsia kusini mwa Afrika SADC, lakini tuna mkataba wa haki za watu, za binadamu na haki za watu, na nchini yote hiyo tumeridhia.
Na yote Tanzania tumeridhia.
Na baadhi yake, kwa mfano mkataba wa kimataifa wa haki za watu wenye ulemavu, kama nilivyokueleza tayari tumetungia sheria yake. Tuna sheria ambayo inatoa mwongozo kwenye utekelezaji wa hiyo sheria. Lakini pia katiba mama, katiba yetu ya mwaka 1977 ambayo ndio katiba tunayoitumia kwa sasa, imetamka wazi kwamba uwakilishi kwa mfano kwenye vyama, kwenye jinsia ya K itakuwa ni 30%. Kwa hiyo iko wazi kwamba, na tunashukuru kwamba kwenye kipindi kilichopita tumekwenda mpaka 30 na kitu, tulivuka actually kwenye ile iliyotamkwa kwenye katiba yetu. Lakini ibara 21 inasema kwamba kila mwananchi ana haki ya kuongoza nchi yake, aidha kwa yeye mwenyewe kuongoza ama kwa kufanya uchaguzi huru na haki. Swala linakuja kwenye utekelezaji. Tuna sheria ya uchaguzi, tuna sheria ya gharama za uchaguzi. Hizi sheria zote kama alivyoongea na mimi, mfano swala la kwamba mgombea wa nafasi yote ya siasa lazima atoke kwenye chama ina mrengo wa kiume sana, kwamba anaye chama chenyewe kina wanaume wanaoongoza wengi, kwa hiyo ni ngumu sana kuweza kupata mtu anayetetea haki hizo. Kwenye uchaguzi kwenye tafiti tulizofanya kuna sentensi ya kwamba adui wa mwanamke ni mwanamke. Sio kweli. 76%, 70 na kitu kwenye watu ambao tuliwahoji kuhusu nani anaweza kumpigia kura, yani mwanamke atampigia nani kura, 70 na kitu walisema tutampigia mwanamke. Kwa hiyo kikwazo sio mwanamke kama ambavyo propaganda zinapita mtaani, ni mifumo yetu, ni hivi vyama vyetu. Mfano kuna hizi nafasi za kuteuliwa, lakini unakuwa mtu anayeteuliwa nadhani anakuwa yuko mtukati kwamba je, atamsave sasa, atamhudumia nani, anaripoti kwa nani? Huyu aliyemteua ambaye ni chama na viongozi wa kiume, ama je anaripoti kwa hili kundi ambalo tunasema analiwakilisha wanawake, watu wenye ulemavu. Kwa hiyo kuna hiyo changamoto ya utekelezaji, lakini sheria, miongozo iko vizuri sana. Kuna changamoto tu ya kwamba utekelezaji unakuwa mgumu. Sheria za kwenye kampeni zetu, kama utaniruhusu, ni kwamba kampeni na shughuli zote za kutaka kuchaguliwa zinahitaji pesa. Kwa historia mwanamke amekuwa pembezoni katika hali ya uchumi wake uko chini kwa sababu za kihistoria, lakini pia kwa majukumu tofauti ambayo yamekuwa amebebeshwa kama tafsiri ya nafasi ya mwanamke kwenye jamii. Kwa kuwa mnyonge kiuchumi inamfanya hata awe mnyonge kwenye kupigania hizi nafasi.
Sasa hii mnadhani kweli ataweza kukwamuka? Sasa taifa tunapelekea kwenye uchaguzi huu, mwanamke anaweza kusema mimi sina nguvu ya kiuchumi kuweza kukabiliana na wanaume. Hili mradi umeliona ile
Ndiyo, mradi umeliona hilo, na ndio maana pale awali tulisema kwamba tuliainisha wadau watakaoweza kutoa sapoti kwa huyu mwanamke atakaposimama na kuonyesha nia yake ya kutaka kugombea. Kwa sababu unapomjengea mwanamke uwezo akasema sawa, sasa mimi najiamini naweza kwenda kusimama, lakini kama unavyosema sasa anakuwa ana ukosefu wa rasilimali fedha. Umeona sasa anapataje hizi rasilimali fedha? Sasa jamii inayomzunguka kama inamkubali kwamba huyu mwanamke anaweza kutuwakilisha na ataweza kutetea ajenda zetu, mimi sioni kama fedha ni kikwazo, kwa sababu hawa hawa wanajamii watashirikiana kwa pamoja na kuonyesha kwamba tunamsimamisha huyu sababu tunaamini huyu akienda bungeni tutasikilizwa, maendeleo yetu hapa yatakuja, ishu zetu za maji zitanani, masuala ya afya, masuala ya elimu, yote yatasimamiwa. Kwa hiyo sio, lakini pale mwanamke anapoonekana tu jamii inaona hapana, ina maana hata wale ambao wana uwezo wa kumsaidia kifedha wao wanarudi nyuma, kwa sababu hamna mtu atapenda kuwekeza fedha yake sehemu ambayo anajua mwisho wa siku haitazalisha chochote. Kwa hiyo tunaamini kwamba hawa wadau wote wakiweza kusimama kwa pamoja kumsimamia yule mwanamke, huyu mwanamke hata kama hana uwezo wa kiuchumi, basi ana nguvu ya kusimama.
Lakini pia kwa kuongezea hapo hapo kwamba kwenye mafunzo haya ambayo tumekwambia tumeshaainisha watu walioonyesha nia, tunategemea kuwafanyia mafunzo. Kwa hiyo tutafanyia mafunzo walioonyesha nia, aspirants, na katika mafunzo moja ya mambo ambayo tutawafundisha ni kwa namna gani unaweza ukafanya kampeni, ni vipi uongee mbele ya watu kwa kujiamini, ni vipi ushawishi watu wakupigie kura, ni kwa namna gani unaweza ukafanya harambee, kwa vipi ambavyo unaweza ukapata fedha kutoka kwenye taasisi, kutoka kwenye watu binafsi ili waweze kukuunga mkono na kukuwezesha kugombea. Kwa hiyo tunawajengea uwezo kama wagombea, na
na haya mafunzo ni kuanzia ngazi gani? Kuanzia udiwani, ubunge au ni rais au umechukua level fulani?
ni kwa nafasi zote za uongozi kwenye uchaguzi mkuu.
Lakini zaidi tumelenga katika nafasi ya udiwani na ubunge.
Kwenye
Okay.
yes.
Rais vipi?
Neno rais mmewacha.
Kwa sababu rais anatoka kwenye hao hapo, kwenye hao ambao wana nia ya kushiriki kwenye nafasi za uongozi. Inawezekana tulikuwa tunafanya bila kujua kwamba sababu sisi hatujafahamu bado anayegombea ni nani kwenye vyama vingi. Kwa hiyo inawezekana kwenye hili kundi huko huko akaibuka.
Na hii idadi ya hao mpaka mnawafanyia mafunzo mmewapataje?
Tulipata idadi hii kutoka kwenye vyama vya siasa kama nilivyozungumzia pia kwamba mradi huu pia tunaufanya na wadau wengine, mashirika mengine. Kwa hiyo tunalo shirika linaloitwa Ulingo ambalo lenyewe linatetea masuala ya haki za wanawake viongozi bungeni. Kwa hiyo wao wameshirikiana na vyama vya siasa na kutupatia sasa haya majina ya ambayo ni katika mikoa, yani kwamba mtu anatoka mkoa gani, ni mwanachama wa chama gani cha siasa na anataka kugombea nafasi gani ya uongozi, kama anataka kugombea udiwani, anataka kugombea ubunge. Kwa hiyo listi hii tumeipata kutoka kwenye vyama vya siasa.
Nini matarajio Grace ya huu mradi wenu? Mwisho wa yote tutarajie nini sisi kama wananchi na ninyi kama waendesha mradi?
Ambacho tunakiona na tunakiona kikitokea ni kuwa na wanawake wenye uthubutu. Mfano, unapoongea habari ya mwanamke kutoka kuwa kiongozi ni kitu ambacho hapo nyuma hakikuwepo, na kwenye mikoani mfano ni jambo ambalo sio rahisi kusikia mwanamke anasema nataka kugombea. Kwa hiyo kimoja ambacho tunataka tukijenge, tukiweke miongoni mwa hawa watu tunaofanya nao kazi, wadau muhimu hawa walioonyesha nia, ni hiyo habari ya kujiamini na kufahamu kwamba tunaweza. Sisi tunaweza kama viongozi. Kwa hiyo hilo ni moja ya kubwa. Lakini pia tumekuwa na tuna hizo mikutano mbalimbali na viongozi wa siasa na hata mafunzo pia tutawafanyia, na tukishamaliza kufanya mafunzo na watu hawa walioonyesha nia, tutapeleka mrejesho kwa viongozi wa siasa. Hawa nao tunataka walione kwa jicho tunaloliona sisi kwamba wanahitaji nafasi tu, lakini wana uwezo. Wanawake, vijana na watu wenye ulemavu wana uwezo, wapewe nafasi. Kwa hiyo ni namna gani chama kama chama kitatoa upenyo, kwa sababu haya mafunzo ni kwa vyama vyote, hatujalenga vyama vikubwa au vidogo, ni vyama vyote vilivyosajiliwa tumevitumia kupata wawakilishi ambao tutawafanyia mafunzo. Kwa ni ngazi ya hawa wenyewe walengwa, kuwajengea uwezo kujiamini na kuwa na uthubutu. Jamii tunategemea kabisa, kama ambavyo hata kwenye tafiti imeonyesha, wanamwamini mwanamke, basi wachukue hatua ya kumpigia kura na kumsupport kwenye swala la kifedha ili iweze kufika, na zaidi sana vyama vitoe huo uwanja wa siasa ukawe sawa, ambao unaweza kuweka ujumuishi kwa makundi yote.
Asante Naimi, kwa kumalizia, wanawake ndio tunaambia ndio wapiga kura wengi na ndio wanaoshiriki sana katika harakati hizi za uchaguzi na hata kwenye kampeni. Nini wito wako kwako hasa mkizingatia ninyi mnatekeleza mradi huu?
Asante. Kama tunavyofahamu sasa hivi tumepata hiyo teknolojia mpya ya BVR ya uandikishaji wa wapiga kura. Kwa hiyo mimi ningependa kutoa wito kwa wanawake wote, vijana, watu wenye ulemavu na wananchi wote kwa ujumla kujitokeza kujiandikisha kwenye daftari la kudumu ya kupiga kura, kwa sababu hii ni haki yetu ya msingi ya kuweza kuchagua viongozi tunaowataka na kushiriki wakati wa uchaguzi utakapofikia kwa kwenda kupiga kura na kuwachagua viongozi tunaowataka, kwa sababu kumekuwa na, tukiangalia tafiti zinaonyesha kwamba idadi ya wapiga kura imekuwa ikipungua. Ukiangalia mwaka 2010 idadi ya wapiga kura ilipungua zaidi kutoka wale 2005. Kwa hiyo sasa hii inatuambia nini kama jamii? Labda wananchi wamekata tamaa, watu wanaona kwamba tukienda kupiga kura wale tunaowachagua hawapiti kuwa viongozi, lakini hii isituvunje moyo. Hii ni haki yetu ya kimsingi, ni haki yetu ya kikatiba. Tujitokeze ili yule kiongozi usipoenda kupiga kura, basi hata hiyo nguvu baadaye kuja kunyosha mkono utakiwa kuwa nayo, lakini tutakapoenda kupiga kura baadaye tutakuwa na nguvu ya kuhoji kwamba kwa nini hii imekuwa hivi, kwa nini kiongozi huyu ametusaliti, hajafanya ile tuliomweka madarakani. Kwa hiyo tutumie fursa hii, tusipoteze haki yetu ya kikatiba na haki yetu ya msingi kabisa. Vile vile napenda kutoa wito kwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi ya ZEC na NEC, kwa maana ya Zanzibar na Bara, kuhakikisha kwamba hata miundombinu ya zoezi hili zima la uandikishaji wa wapiga kura na hata wakati wa uchaguzi inazingatia ushiriki wa makundi haya, kwa maana ya kwamba tunapozungumzia wanawake, kuna wanawake wenye watoto wadogo, wanawake wajawazito, kuna hao watu wenye ulemavu. Basi kuhakikisha kwamba makundi haya na haki zao zinazingatiwa ili zoezi hili na wao liweze lisiwakwamishe, kwa maana vituo vinavyowekwa na ule utaratibu mzima wa uandikishaji uweze kuzingatia haki ya ushiriki wa makundi haya. Asante.
Shukrani sana mawakili Grace na Naimi kuja kuzungumza nasi na hamasa hiyo, watu wenye ulemavu, vijana na wanawake basi kushiriki katika kuwania kwanza kwenye uchaguzi na pia kuwania nafasi zile za uongozi ndani ya siasa. Basi hadi kufikia hapa kipindi hiki cha Pambanua ambacho kinaratibiwa na kufadhiliwa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu hakina la ziada. Mimi naitwa David Ramadhani, kwa niaba ya wote tunatakia utazamaji mwema, asanteni na kwaherini.